Yes, ni majira ya saa 3 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki sambamba na saa za Tanzania, kwa maana kwamba hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao imebakia masaa machache tu kuelekea siku ya kesho, ambapo ndipo panakwenda kuchezwa mchezo mkubwa, kwa maana kwamba ni dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba ama Simba na Yanga. Moja kati ya michezo ambayo ilikuwa inaimbwa sana sana sana, design kama ilikuwa imebaki miezi, ikafika hatua kwamba imebaki masiku, lakini kwa sasa tunahesabu kama masaa machache ambayo yamesalia kuelekea kwenye mchezo huu. Hali ya hewa ni baridi na ni mvua, kama unaweza kuona kwamba jinsi ambavyo panaweza kuonekana kwa nje hapo ni dalili ya kwamba ni mvua kama jinsi ambavyo ilivyokuwa imenyesha. Ukitazama kwa nje unaweza kuona madimbwi ni mengi kwelikweli, na ni kiza ambacho kimetawili, lakini kubwa zaidi ni masaa machache tu ambayo yamesalia, lakini wenyewe wanasema kwamba iwe jua iwe mvua, mechi hii inakwenda kupigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nikukumbushe tu kwamba mchezo huu utachezwa hapa majira ya saa 11 za jioni, na hivi ndivyo hali ilivyo kwa mvua ambazo zimenyesha siku ya jana, siku ya juzi na siku ya leo. Madimbwi na ni maji mengi kwelikweli, kama anavyoweza kuonekana kwa nje hapo. Kila sehemu ya jengo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa maji yametapika. Sipati picha huko ndani kupoje. Tunajaribu kufanya utaratibu wa kuweza kuingia ndani kwenye pichi ili mradi tuweze kukuletea ama ili mradi tuweze kukuonyesha vile ambavyo uwanja unavyoonekana, lakini kwa sasa hapo ni kwa nje, na ndivyo jinsi ambavyo uwanja wa Benjamin Mkapa unavyoweza kuonekana. Madimbwi ni mengi. Hilo ni geti la Uhuru. Geti la Uhuru likiwa limepakana na geti D, geti la Benjamin Mkapa. Na hapo kujaribu kutazama madimbwi ndio ambayo yameshamili. Haifahamiki ya kwamba mvua hizi zitaendelea kunyesha mpaka kesho ama zitaendelea hapa hapa usiku huu, lakini wenyewe wanasema kwamba vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa, bila shaka mchezo lazima utachezwa. Simba na Yanga ni mechi ambayo ya wahasimu wakubwa. Mengi yanazungumzwa kuelekea kwenye mchezo huu, wengi wanaongea yao, lakini kubwa zaidi mchezo ni dakika 90, kwamba baada ya dakika 90 kumalizika, bila shaka tutafahamu kwamba nani ni mwanaume dhidi ya mwenzake ama nani ni mbabe dhidi ya mwenzake. Nikukumbushe tu ya kwamba kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, mchezo wa mwisho Simba aliweza kupata ushindi wa magoli 2-0 kwa Yanga, kwa maana kwamba Simba aliweza kushinda, Yanga hajapata kitu. Magoli pekee ya Simba aliweza kufungwa na Kibu Dennis sambamba na Enoch Inonga Baka. Kujaribu kutazama watu hapo, mabanda haya kuuza jezi tayari yameshawekwa. Wananchi tayari wameshaweka kambi hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye moja na mbili ya kuhakikisha kwamba na wao wanaweza kupata riziki. Wauza jezi tayari. Nikukumbushe tu ya kwamba Benjamin Mkapa ndio sehemu ambapo siku ya mechi kuna kuwa wauza jezi wengi wengi kweli kweli. Hayo ni madimbwi, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo uwanja huu wa Benjamin Mkapa unavyoonekana kwa nje. Madimbwi ni mengi na mvua imeshashamili. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, sisi tukiwa kama Nyundo TV tumekita nanga ama tumeweka kambi hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ili mradi kuweza kukuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri kuanzia hivi usiku mpaka asubuhi. Nikukumbushe tu ama nikuambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, hebu fanya kama unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea. Gusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa unapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel ya Nyundo TV, kuanzia usiku huu, usiku wa manane, asubuhi sana mpaka muda wa mechi yote ambayo itakuwa imejiri hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, bila shaka tutakusogezea. Nikwambie tu endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV ili mradi uweze kuona jinsi ambavyo matukio tofauti yatakavyokuwa yanatokea, kwamba kama kutakuwa na lolote ambalo litakuwa linajiri kwa usiku huu, bila shaka tutaweza kukusogezea. Kujaribu kutazama vizuri, hizi nondo tayari zimeshawekwa ama mageti maalum ambayo huwa yanatumika kwa ajili ya kuweza kuwapitisha watazamaji tayari yameshawekwa pale, kwa maana kwamba maandalizi rasmi tayari yameshafanyika kuelekea kwenye mchezo huu. Na hivi sasa tunajaribu kutafuta baadhi ya mashabiki kuweza kuzungumza naye kuelekea kwenye mchezo huu, vile ambavyo wao wanaona kuelekea kwenye mchezo huu. Tutaweza kuzungumza na shabiki wa klabu ya Simba au Mwanalunyasi ambaye ni mwenyeji wa mchezo. Pia tutaweza kuzungumza na shabiki wa klabu ya Yanga ama mwananchi ambaye yeye anakwenda kama mgeni wa mechi. Na nikukumbushe tu ya kwamba kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alisema kwamba mgeni rasmi kunako mchezo huu ni Kibu Dennis ama Kibu Nenga.
Vile ndivyo ambavyo Ahmed Ally alisema kwamba kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi, Kibu Dennis ndiye mgeni rasmi wa mchezo huu. Haifahamiki ya kwamba